Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi 1000 wa jimbo la Chumbuni wanatarajiwa kufikiwa na msaada wa bidhaa mbalimbali ikiwemo chakula inayotolewa na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salim Pondeza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika mwendelezo wake wa utoaji wa misaada hiyo, mbunge huyo leo ametoa msaada wa vyakula unaojumuisha mafuta ya kupikia, unga, sukari pamoja na tambi kwa wazee wa jimbo hilo utakavyosaidia kwa futari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mara baada ya kukabidhi msaada huo, mbunge huyo amesema ilikuwa ni kawaida kuwakusanya watu wenye mahitaji maalumu kwa ajili ya kupata iftari ya pamoja, lakini kwa mwaka huu ameona ipo haja kwa kuwakabidhi wenye mahitaji maalumu, hali itakayosaidia kuwa na uhakika wa futari kwa siku kadhaa kwa makundi hayo.
Hii mimi ni kawaida yangu, kila inapofika mwezi wa Ramadhani, basi kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amenijalia, basi na mimi huwa narudisha kwa wananchi. Na kurudisha kwa wananchi, yani mara nyingine huandaa iftari, lakini nikafika pahali mwaka huu nimebadilisha style. Nimeona nitawafikia sasa walengwa mmoja baada ya mmoja. Lakini mara zote huwa nafanya iftari kwa ajili ya siku moja kwa pamoja, lakini nimeona kuna wengine wana mahitaji zaidi ya ile iftari ya siku moja. Kwa hivyo nimebadilisha style na ndio maana mara hii nimeamua kufanya hivi. Hapa mimi nina watu wenye mazingira magumu na yatima 560 ambao kila mwaka nawahudumia tangu sijaingia. Vile vile nao na watu wenye mazingira magumu na waona kila hii ni utaratibu wangu kusema kweli. Si jambo geni labda kama ndio mara hii limeanza. Nimebadilisha style tu, lakini mwendelezo bado ni ule ule ambao naufanya. Ndio maana nimegawa category, leo watu hawa, kesho hawa na kesho hawa. Maksudi ni katika kuhakikisha na monitor. Na ndio maana kama unakumbuka hotuba yangu wakati nawaambia viongozi, nikawaambia nataka kuhakikisha kila mwenye haki yake basi anapewa. Na ndio maana hilo nimekaamua kuzigawa zile category. Kwa sababu unapofanya kwa pamoja nafikiri nafasi inakuwa kubwa ya kufanya yale ambayo hamna. Kwa hivyo nimezigawa kwa category. Leo nimeanza watu wazima, kesho mabalozi, kesho kutwa itakuwa ni viongozi wa chama, halafu baadaye kesho kutwa itakuwa ni watu wenye mazingira magumu. Tutapitia kwenye shehia sasa, sio kwenye maeneo kama haya. Tutapitia kwenye shehia, kila mtu na nafasi yake. Halafu baadaye ni siku ya watoto yatima ambayo hii itafuata, wao wanakuwa ni siku yao peke yao, wako 560. Kwa hivyo ni utaratibu ni huo. Kawaida maana yake yatima tu wako 530. Mabalozi wako karibu 120. Kaya maskini wako zaidi ya watu 250. Ukijumlisha manake malengo ni watu 1000. Kusema kweli hili ni swali la Mungu na yote kwa yote ambao watu wanajiweza, uzuri tumrudie Mungu. Kwa sababu hakuna ambaye anajiweza kwa yeye. Sote tunaruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kujua faida yake basi na wewe rudisha kwa Mwenyezi Mungu. Utaona ile faida ambayo wewe umepata. Sababu hupati kwa uhodari, lakini majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha turudishe, na ndio maana akasema tutoe zaka, tutoe sadaka. Ile yote ni return. Kama tunavyofanya biashara tunapeleka return ZRB, basi na sisi hii ni return kwa Mwenyezi Mungu kile ambacho ameturuzuku. Na ni kwa yoyote, ufahamu tu na utayari. Maana mtu mwingine atakuwa anafahamu lakini hayuko tayari. Kwa hivyo kikubwa ni utayari.
Nao wanufaika wa msaada huo wamempongeza mbunge huyo kwa hatua aliyofikia, huku akiwaomba watu wenye uwezo kujitokeza kwa ajili ya kusaidia hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwenyezi Mungu kumjalia mbunge wetu kuwa na imani, kwa sababu kutoa ni moyo, sio kila aliyokuwa nacho anatoa. Kwa vile yeye aliyokuwa nacho Mwenyezi Mungu alichomjalia, na yeye akaona wajalie atakaoweza kuwajalia. Kwa vile tunamshukuru mbunge wetu kufanya ujasiri wa kuwagaia watu wenye mahitaji maalumu, kuwapa riziki ya kupata futari mwezi huu wa mfungo wa Ramadhani. Kwa vile kafanya jambo la busara, na sisi tunamshukuru na tunamshukuru na tuna imani naye, na Mwenyezi Mungu amzidishie imani azidi kusaidia.
Naambia viongozi wa jimbo, viongozi wa wadi, hata na watu wale ambao wana uwezo wa kusaidia watu wenye mahitaji maalum, kwa vile na wao wajitokeze kuja kusaidia watu, sio mbunge tu wala mwakilishi wala diwani. Mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kusaidia basi atoke, kwa sababu Ramadhani ni mfungo wa Ramadhani, ukifika muda kila mtu anahitajia kupata riziki. Kwa vile wengine hawana uwezo wa kupata riziki, kwa vile watu wajitoe kuja kuwasaidia watu wenye mahitaji.
Shukrani pekee zimwendee kwa ujasiri wake alionyesha kwa wananchi wa Chumbuni pamoja na wengineo ambao wanahitaji mahitaji kwake. Kwa sisi kama ni watu wa jimbo la Chumbuni tunatoa shukrani zetu kwa juhudi aliyoifanya, na imefika wakati mwafaka ambapo watu wa nchi wanahitaji ndipo alipofikishia. Kwa hivyo mimi kama ni rai wa eneo hili nasema shukrani zangu kumpa sana, asante. Hatuna cha kuongezea isipokuwa tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe kumaliza Ramadhani salama, sisi pamoja na wao viongozi wetu ambao nakurubia kwa pamoja nasi. Wale wenye uwezo bila kushawishiwa na mtu yoyote, watimi wamiliki mali zao na wamiliki kile cha kutoa kwa raia wa kawaida, ambapo kwa mujibu wa taratibu kama maskini wengine waliokuwa mahitaji maalum wanahitaji msaada zaidi. Hiyo shukrani Mungu anaweza akapa malipo makubwa zaidi kuliko mengineyo.
Zoezi hilo la utoaji wa misaada litaendelea tena kesho, ambapo wananchi wasiojiweza katika shehia za jimbo hilo watapatiwa misaada hiyo. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.